Leo tumewaita wadau wa filamu kwa mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, tunawasilisha tathmini ya tuzo ambazo zimepita za mwaka 2021. Zilikamilika na tulifanya tathmini, kwa hiyo tunadhani ni siku mwafaka sasa kuiwasilisha kwa wadau wetu ili waone kitu gani kilifanyika. Lakini jambo la pili, nataka nipokee maoni ya tuzo, msimu wa pili wa tuzo kutoka kwa wadau hawa kwamba ni kipi kifanyike ili kuziboresha zaidi. Lakini la tatu, leo tunatangaza nia rasmi ya kuingia katika msimu wa pili wa tuzo. Kwa hiyo ndio hayo mambo matatu ndio yametukutanisha hapa leo jioni hii ya siku ya Jumapili.
Kuhusiana na hizo tathmini, kuchukua kwa wadau maoni, itasaidia nini kuboresha filamu, kuboresha tuzo ambazo zitakuja?
Itasaidia kwa sababu tuzo hizi ni za wadau na sisi sio madikteta. Kwa hivyo ni lazima tufanye kitu ambacho kinanufaisha wadau, kitu ambacho ni cha, na kumbuka kwamba hizi ni tuzo za serikali, kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kitaifa, ni tuzo za wadau. Kwa hiyo itanufaisha kwa sababu wao wadau wenyewe wameshashiriki tuzo nyingi za kimataifa, wana mawazo mengi sana mazuri. Bila kuwapa nafasi ya kutushauri, tunaweza tukajikuta tunapiga mbio nyingi sana lakini hatufiki. Kwa hiyo ni vizuri sana, na mimi ndio nimekuwa utaratibu wangu siku zote kushirikiana na wadau katika kutenda. Na kimsingi katika kufanya tathmini hii ambayo tunataka tufanye, tutapitia malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea mwaka jana. Bila shaka tulijiwekea malengo na leo tutawaambia kwamba katika malengo yale ambayo tulijiwekea tumefanikiwa kwa kiasi gani. Tulijiwekea malengo makubwa matano. Lengo la kwanza ilikuwa ni kutambua kwa nini tulifanya tuzo. Tulifanya tuzo ili tutambue mchango wa wadau. Tunafahamu kwamba wamekuwa wanafanya kazi kwa effort nyingi sana. Kwa hiyo tulitamani kwamba tutambue mchango wao kwa kuwagaia tuzo wale ambao wamefanya vizuri zaidi katika maeneo mbalimbali ya sekta hii ya filamu. Lakini la pili ilikuwa ni kutambua vipaji. Tunafahamu kwamba tuna vipaji vingi sana hapa Tanzania katika eneo la filamu. Kwa hiyo tukaona kwamba tutambue hivyo vipaji kupitia tuzo hizi. Lakini la tatu ni kuongeza hamasa. Hamasa hii tunaongeza kwa namna mbili. Kwanza tunaongeza hamasa kwa wadau wetu kuzalisha kazi bora, lakini pili tunaongeza hamasa kwa wadau wetu kuzalisha kazi nyingi zaidi za filamu. Na tatu ilikuwa ni kusisimua fursa mbalimbali za uwekezaji, za biashara na kila kitu. Hayo ndio yalikuwa malengo yetu matano ambayo tulikuwa tumejiwekea. Sasa leo tunakwenda kutoa tathmini ya hayo malengo kwamba katika kila mmoja tumefanikiwa kwa kiasi gani. Kwa mfano tunaposema kutambua vipaji, tumetambua vipaji kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano filamu kama ya Janga, ile mwandaji yule filamu kabla ya hapo sijui kama Tanzania ilikuwa inajulikana kwa kiasi kikubwa, lakini tumemsaidia, tumetambua kipaji hicho, na huo ni mfano mmoja tu. Lakini pia kuna maeneo mengine ambayo yalikuwa hayatambuliki kama best production design, yani mandhari bora haiba. Tunaita filamu bora haiba. Hizo tuzo zimekuwa Tanzania hapa hakuna, si Tanzania tu, maeneo mengi zimekuwa hakuna, lakini sisi kama serikali tumesema ni maeneo ambayo ni muhimu kwamba tuyatambue. Bahati nzuri alichukua binti moja anaitwa Florence Mkinga, kwa hiyo ni eneo fulani ambalo pia tumelitambua. Lakini pia tumeongeza hamasa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu baada ya zile tuzo wale si washindi tu, hata wale ambao walikuwa nominated na hata wale ambao walishiriki lakini hawakufika ngazi hiyo walipata hamasa, wakawa wanazalisha, wanaandaa filamu. Yaani baada ya pale watu walikuwa wako busy location. Mwaka huu 2022 tangia umeanza, wana tasnia ya filamu wako busy kweli kweli huko location, wanafanya kazi, wanajipanga kwa ajili ya tuzo za msimu wa pili. Kwa hiyo tumeongeza hamasa.
Baada ya kufanya tathmini na wasanii wakatoa maoni yao na mkayapokea, pengine matarajio yenu ni yapi hasa kuelekea tuzo zijazo?
Ni kuboresha. Na mimi niseme kwamba Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas ametuagiza kwamba anatamani tuzo za mwaka huu azione ni bora mara mbili au mara tatu zaidi ya zile za mwaka jana. Kwa hiyo hilo ni agizo kwetu na tumejikita kulitekeleza agizo hilo. Kwa hiyo hii ni hatua ya utekelezaji wa hilo agizo. Tunapopokea maoni tunaona kwamba ni nini ambacho tunakwenda kufanya kusudi tuzo sasa za mwaka huu ziwe ni bora zaidi kuliko hata zile za mwaka jana.